Aliyekuwa mgombea wa chama cha ADC katika nafasi ya mwenyekiti kitongoji cha Godawn kilichopo kijiji cha Ilolangulu wilayani Uyui mkoani Tabora, Mashaka Said amefariki dunia Novemba 21, 2024, ikiwa ni siku moja baada ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024, ambapo kampeni za wagombea nafasi mbalimbali kupitia vyama vyao zilianza tangu Novemba 20 mwaka 2024 na zitadumu kwa siku 7 hadi Novemba 26. Akizungumza na Mwananchi leo, mtoto wa marehemu Lintu Mshindo ambaye ni msemaji wa familia amesema baba yao alifariki Novemba 21 baada ya kuugua ghafla wakati akiendelea na shughuli zake za kisiasa.
Kiufupi, mzee wangu kiafya alikuwa afya njema, ni bahati mbaya tu mshtuko. Alipopata mshtuko tukampeleka kituo cha afya Ilolangulu. Baada ya hapo tukapewa transfer ya kwenda mbele. Tumeondoka jana usiku kwenda Kitete. Kufika Kitete hali yake kiukweli haikuwa nzuri mpaka kufikia leo mida ya saa 9:30 umauti ukawa umemfika.
Nimekutana na Bwana Idi Skwala. Bwana Idi akasema, bwana, naomba lifti, mimi naenda mjini kumuona mgonjwa, mjomba wangu amelazwa. Nikamuuliza toka lini, akasema toka jana amepata malazi, tukampeleka Kitete na hivi tunavyozungumza yuko Kitete. Kwa hiyo naenda kumuona. Kwa kweli tumefika mjini tukaagana, yeye anaenda huko, mimi nimerudi hapa, tupo kwenye mkutano, tunapokea taarifa kwamba mzee wetu amefariki. Kwa kweli ndugu zangu, inauma sana, lakini tuseme kwamba jambo akipanga Mungu mwanadamu hana uwezo nalo. Sisi sote na mashehe wetu wanasema kalu ina lilahi wa ina lilahi rajiuni. Poleni sana wafiwa, poleni sana wana Ilolangulu kwa msiba wetu ambao umetukuta kwenye maeneo yetu haya. Poleni sana ndugu zangu.
Ndugu zangu wafiwa, poleni sana, lakini sisi wote ni waala na kwake tutarejea. Mimi msiba huu umenigusa sana, sikuamini nilipoambiwa huyu alikuwa mgombea alafu Mungu amemchukua. Kifupi, msiba huu ni wangu pia. Kwa sisi tutarudi kushiriki mazishi na tutarudi kuwapeni pole tena. Tunaomba tu ushirikiano baada ya kupata taarifa ya lini tutazika, Mheshimiwa Diwani achukue jukumu la kutuarifu ili na sisi tushiriki. Asanteni sana. Asante.
Marehemu katika uzao wake na makuzo yake yaliyokuwepo hapa Ilolangulu alikuwa anaishi katika jamii safi, haina tatizo pande zote nne. Sisi katika alikuwa ni mgombea, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu kampenda kabla hajafikia. Lakini sasa inategemea na hali itapokuwa. Je, mgombea anaruhusika kuingia katika ngazi nyingine mwingine zaidi ya huyu marehemu?
Marehemu ni babangu mdogo, kwa hiyo nikimuelezea ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri na jamii, na hapa alipo kabla ya mauti alikuwa ni mgombea wa wenyekiti wa kitongoji. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Mwenyezi Mungu anakuwa kampenda zaidi, kwa hiyo hatuna namna.